Elimu sasa tuangazie kunani katika debe la siasa, na kwa sasa hivi tunajiunga na mwanahabari wetu Vincent Odore ambaye anafuatilia baraza la Azimio lakutana kufanya mikakati ya kampeni na maswala mengineyo. Vincent, tulitarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta kama mwenyekiti wa baraza hili atakuwepo, hayupo maana ameelekea kule Rwanda. Lakini je, hili limeleta mtafaruku wote katika kuendesha mkutano wa baraza ama kila kitu kinaendelea kama walivyopanga?
Naam, Sadakta, kila kitu kiko shwari hapa katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya KICC ambapo mkutano huo wa Baraza Kuu la Chama cha Muungano wa Azimio unaendelea kwa sasa, lakini faraghani na iko chini ya uongozi wa kinara au mgombeaji wa Azimio Raila Odinga. Yeye ndiye anaendesha mkutano huo kwa sasa, na wanachama takriban wote wamefika na wanahudhuria mkutano huo, akiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, kiongozi wa NARC Charity Ngilu pamoja na viongozi wengine kadhaa ambao ni wanachama wa Baraza Kuu la Azimio. Na mkutano huo kwa sasa unaendelea. Sisi wanahabari tumeambiwa tuweze kusubiri huku nje, na pindi tu atakapomaliza mkutano huo wataweza kutuhutubia na kutuambia baadhi ya mambo ambayo wameafikiana. Lakini ajenda ya mkutano huu haswa, ukirejelea ile taarifa waliotoa, ni kwamba wataweza kuzungumzia masuala kadhaa yakiwemo kuchambua, kuchanganua na kutathmini mikakati ya kampeni ya chama cha Azimio ili kuweza kufanikisha malengo yao ya kumwezesha mgombeaji wao wa urais Raila Odinga kuweza kushinda kiti cha urais na pia kuhakikisha kwamba Azimio itaweza kuunda serikali ijayo, pamoja na kuhakikisha kuwa Azimio itaweza kuwa na idadi kubwa ya wajumbe au wabunge au wawakilishi katika bunge na pia katika mabunge yote 47 ya kaunti. Na pia kitu kingine ambacho tunakisia kitaweza kuzungumziwa katika mkutano huo ni hili swala la uwepo wa ushindani miongoni mwa wagombeaji wa vyama tanzu katika chama cha Azimio katika maeneo tofauti nchini, kwa sababu napata kwamba kuna wagombeaji kwa mfano kutoka vyama tanzu vitatu kutoka Azimio kwa mfano wanawania kiti cha ubunge au kiti cha useneta na kile cha ugavana, na hii ni hali ambayo imeleta ushindani miongoni mwa wabia katika Azimio, na ni hali ambayo inawatia wasiwasi viongozi wa Azimio kwa sababu wanaona kwamba hali hii itaweza kusababisha wao kukosa kushinda viti hivi katika uchaguzi mkuu ujao, manake wale wanachama kutoka vyama tanzu vya Azimio wataweza kugawana kura na kisha mtu mwingine kutoka chama kingine kuweza kushinda viti hivyo. Na kwa sasa hili ni swala ambalo tunakisia wanazungumzia kuona jinsi watakavyoepusha hali hiyo kuweza kuchangia wao.